Did it McKennie! 1-1! With 3.5 minutes to play, makes the Wembley stage his own, and very possibly wins the League Cup for Manchester United.
Mambo vipi? Hii ni Kabwema TV. Leo tumekuja kanda ya Ziwa kukutana na mchambuzi mahiri wa soka. Kwenye maiki utakuwa na mimi Mziwanda Edwin, nyuma ya kamera utakuwa na Samson Swebe. Kaka mambo.
Uko poa?
Kundi F tunaona yuko Tanzania, yuko Uganda, yuko Niger, yuko Algeria. Unaiona wapi Tanzania?
Ni kundi gumu ambalo kila mtu anahitaji nafasi kwa upande wa Niger, Tanzania, Uganda, lakini pia kwa upande wa Algeria ambaye anaonekana kama favorite team kwenye kundi hili. Kwa upande wa Tanzania na Niger kwenye mchezo wa kesho, tukianza kuzungumzia hapo, ni Niger ambayo inaingia kwenye mchezo huu wakiwa wana uhitaji zaidi, lakini pia ni Tanzania ambayo ina uhitaji zaidi. Faida kubwa ambayo wanayo Niger ni rekodi yao nzuri pale ambapo wanakuwa kwenye uwanja wa nyumbani, lakini pia rekodi yao nzuri pale ambapo wanacheza na vilabu vya Afrika Mashariki. Wapo kwenye renki za FIFA nafasi ya 116, lakini kwa Tanzania tupo nafasi ya 130. Sio watu ambao wametuacha mbali sana na sio watu ambao tunapishana nao sana. Ukienda kwenye level ya mchezaji mmoja mmoja, inaonekana ni watu ambao wamepiga hatua fulani kutuacha sisi. Wachezaji wao wengi wanacheza ligi za Afrika, lakini pia Egypt. Angalia pia kuna wachezaji ambao wanacheza ligi ya Morocco. Mfano mzuri ni Sebo Amadu ambaye anacheza klabu Africain ya kule nchini Misri. Kuna wachezaji wengi ambao kama kina Karim Mahmudu, ni wachezaji ambao ni wazuri, kina Abdullahi Karim wanaweza kufanya kitu kwenye mechi moja moja kama hizi. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kila eneo, kuanzia eneo la goalkeeping, eneo la ulinzi, eneo la kiungo mpaka eneo la mbele ambayo anacheza Victoria Adebayor, moja kati ya wachezaji ambao wanazungumzwa sana kutokana na kile ambacho amekionyesha kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi pamoja na michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ukiangalia ni timu ya taifa ambayo ina wachezaji wengi vijana kuanzia miaka ya 1998 mpaka miaka ya 2002. Ni watu ambao wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri ambao wanacheza kwenye timu kubwa. Pia tunaweza tukajivunia wachezaji wetu wachache ambao wanacheza nje, lakini pia uwepo wa mwalimu Kim Poulsen ambaye anaonekana ametengeneza structure nzuri kwa hivi sasa, namna ambavyo kumekuwa na mwendelezo wa kupata matokeo, namna ambavyo kumekuwa na maingizo mapya kwenye kikosi ya wachezaji ambao wamekuwa kila siku yao inazidi kukua. Kwa upande wa Niger ni watu ambao wana uhitaji zaidi mchezo kwa sababu wapo kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo Tanzania wanatakiwa kuwa na tahadhari kubwa sana, hasa kwenye maeneo ya nyuma ambao wanaweza wakacheza pale kwa muda mwingi, na imani kwa zaidi ya asilimia 60 tukicheza kwenye uwanja wa ugenini tukiwa na kujilinda kuondoka na alama moja. Sasa Tanzania sio timu ambayo inaweza ikaenda kufunguka kwa siku ya kesho, lakini kwa upande wa Niger ni watu ambao wataenda kucheza muda mwingi kwenye boksi letu, ni umakini ambao wanatakiwa kuongezeka kwenye eneo hilo.
Kwa aina ya kikosi cha Kim Poulsen, unaiona Tanzania ikienda kufuzu AFCON mwaka 2023?
Inawezekana, lakini pia inaweza ikashindikana kama tutashindwa kucheza vizuri kwenye uwanja wa nyumbani, lakini pia kwenye uwanja wa ugenini. Kwenye uwanja wa nyumbani kwa namna gani? Tumekuwa na mazingira mazuri sana pale ambapo tunacheza kwenye uwanja wa nyumbani, kwamba kuanzia kwenye vilabu vyetu mpaka kwenye timu ya taifa. Pale ambapo tunakuwa nyumbani tumekuwa na mahesabu ya kuchukua alama zote hapa, si ndio? Kwa kama tutafanikiwa kwenye hilo, naona nafasi ipo, lakini kama itashindikana ni wakati mgumu. Sioni matokeo ya moja kwa moja ya kupata ushindi kwenye viwanja vya ugenini kwa Niger, kwa Uganda, lakini pia kwa Algeria. Algeria anaweza kaja hapa akachukua alama na tukaenda kwake akachukua alama, lakini pia kwa upande wa Uganda anaweza kaja hapa akachukua alama na kwake akachukua alama. Ukiangalia kwa upande wa Algeria ni watu ambao hawapo nafasi ya mbali sana kwenye renki za FIFA. Wapo nafasi ya 14 duniani. Kwa unaona ni timu ambayo ipo nafasi nzuri, lakini kwa upande wa Uganda wapo nafasi ya 86. Kwa hiyo sio watu ambao wapo mbali sana, huku Algeria wakiwa nafasi ya 44 kwenye renki za FIFA. Kwa hiyo ni mchezo mgumu ambao kwa siku ya kesho Tanzania pia hapo ili kutengeneza mfumo mzuri na muundo mzuri kwenye mechi zinazokuja.
Nini approach ya mwalimu kuelekea mchezo wa kesho?
Approach ya mwalimu ni kujilinda zaidi, kama ambavyo nimetangulia kusema hapo awali. Sitegemei kuona kesho wakifunguka zaidi kwenda kutafuta matokeo. Ni watu ambao watakaa nyuma kwa asilimia kubwa, lakini pia wakienda mara chache mbele kwenda kuongeza nafasi ambazo zinaweza zikatupa matokeo. Kwa hiyo sitegemei kumuona kikosi Sana kwa siku ya kesho.
Ndugu mtazamaji wa Kabwema TV, haya yalikuwa machache kutoka kwa mchambuzi wetu wa soka mahiri kabisa Oscar. Mtazamaji wa Kabwema TV, baada ya kupata uchambuzi kutoka kwa mwandishi wa habari za michezo maarufu kabisa Oscar, sasa twende tukapate maoni kutoka kwa wadau wa Taifa Stars. Dada, mambo vipi?
Poa, mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema Ntinkwa.
Nini maoni yako kuelekea mchezo wa kesho wa Niger dhidi ya Taifa Stars?
Kwa kweli mchezo ni mgumu, lakini naamini japo kuna kule kiungo bora Adebayor kule Niger, lakini naamini katika uwezo walionao wachezaji wetu, kwa sababu wapo wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa kama kina Faisal, kina George Mpole. Kwa hiyo naamini katika hilo kwamba mechi ya kesho basi tunaweza tukapata hata goli.
Ni mechi ya ugenini. Siku zote mechi za ugenini zinakuwaga ngumu sana. Kwa nini una uhakika zaidi wa kushinda?
Yaani pamoja na viungo ambavyo pia sisi timu kama ya Tanzania tulionao, kwa na uwezo, yani pia naweka na uzalendo wa timu yangu.
Je, unaiona Tanzania ikienda kufuzu AFCON mwaka 2023?
Naiona na ninaamini hivyo.
Kwa nini unaamini hivyo? Kwa sababu kundi tulilopo ni gumu. Yuko Niger, yuko Algeria, yuko Uganda. Wana wachezaji wazuri, wana experience kubwa katika haya mashindano. Kwa nini una uhakika zaidi katika Tanzania kushinda?
Kwa sababu yani sijui nikwambiaje, lakini naamini kwamba wachezaji wetu katika nani tuseme hiyo mashindano mengi ya AFCON tuliweza kupita, najua hata wao pia wamegain experience kwamba kwa muda huu niseme kwa wakati huu au kwa msimu huu hawataweza kutuangusha.
Unamwona mchezaji gani anaenda kuwapa ushindi Taifa Stars kesho?
Samatta na Faisal.
Aimed it at McKennie! 1-1!